Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na mtoto ambaye amedaiwa kujinyonga kisa kukosa nguo ya Christmas, ambapo mtoto huyo anafahamika kwa jina la Christina Kalilo mwenye umri wa miaka 8, mwanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi Uliwila wilaya ya Mpanda mkoani Katavi, ambaye anadaiwa kujiua kwa kujinyonga kisha kwa kutumia sweta chumbani kwake, na inadaiwa chanzo cha kujinyonga ni mawazo baada ya wazazi wake kuto kumnunulia nguo ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, ambapo sikukuu hizi zinakuwa zinaongozana, kwa maana Christmas inakuwa ni tarehe 25, lakini mwaka mpya inakuwa ni tarehe 1. Kwa hiyo sikukuu hizi zinakuwa zinaadhimishwa kila mwishoni mwa mwaka, lakini pia mwanzoni mwa mwaka, kwa maana Christmas inakuwa ni mwishoni mwa mwaka, lakini pia mwaka mpya inakuwa ni mwanzoni kabisa mwaka unapokuwa unaanza. Ndivyo ambavyo sikukuu zinakuwa zinaadhimishwa, lakini pia kumekuwa na utamaduni wa namna ya kuendelea kusherekea, watoto wakiendelea kununuliwa nguo, lakini pia wakiendelea kupika vyakula, lakini pia watoto wanavaa nguo mpya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatembea, lakini pia wanazunguka maeneo mbalimbali wakiwa na nguo mpya. Lakini pia ndio siku ambayo wanafurahi kwa sababu inakuwa ni msimu ambao shule zinakuwa zimefungwa, lakini pia inakuwa tizi holiday. Lakini pia akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Caster Ngonyani amesema kwamba walipokea taarifa ya tukio hilo, na wamesema walipofuatilia kuhusu eneo la tukio hilo walipata taarifa kwamba baada ya kutomnunulia nguo mtoto huyo alihuzunika na kuchukua hatua za kujiua. Lakini mama mtoto huyo Matilda Kalibi akizungumza kwa njia ya simu alizungumza kwamba aligundua mwanaye amejinyonga baada ya kukaa muda mrefu bila kumuona akicheza nje. Kwa maana alishtuka hilo kwamba kwa nini mtoto wake haonekani nje na kwa nini hajaonekana akicheza nje kama ilivyokuwa kawaida yake, na ndipo ambapo akaingia ndani na kukuta hicho ndicho kitu ambacho aliamua kukifanya, kwa maana kujikatisha uhai wake kwenye kukasirika kwake baada ya kutoweza kununuliwa nguo na mzazi wake. Akaona okay, mzazi hajamnunulia, ikampa msongo wa mawazo kwamba atakwenda vipi kutembea ama ataendaje kutembea na wenzake ama ataonekanaje na wenzake. Basi akaamua kuchukua maamuzi kama hayo. Ndicho ambacho kiliweza kujiri kutoka hapo mkoani Katavi baada ya huyo mtoto kuweza kujikatisha uhai wake kutokana na kuto kununuliwa nguo ya sikukuu ya Christmas. Weka maoni yako hapo. Changamoto kama hizi pia zimekuwa zikitokea ama zikijiri pia, watoto kujikatisha uhai, lakini pia stress kwa watoto kiasi hiki. Drop your comment. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.